Miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kwenye tamthilia ya Mission Impossible ni pamoja na ndugu yetu hapa Afande Masalia, kama sio kamanda, mmoja kati ya watu ambao wao sini yao ni uaskari tu. Mzee, hauna nyingine?
Zingine zipo, lakini mimi napenda sana hiyo kwa sababu kwa namna moja au nyingine naelimisha jamii. Kwa hiyo naweza nikafanya mambo yote, lakini naamini katika kuelimisha jamii kuna mambo mengi kujenga taifa, lakini kufanya vijana waelewe maana ya sheria ni nini, kujua haki zao za msingi, lakini na mambo mengi sana ambayo watu wengine huenda jamii haijui, basi huenda kwa kupitia mimi, kwa kuongea neno moja au kwa namna moja au nyingine, kwa kupitia tu hizi tamthilia, basi watu wataelewa na wataelewa kwa nini hiki kitu kiko hivi, kumbe sheria iko hivi. Na ndio maana unaweza ukazingatia kwenye Mission Impossible kuna vifungu vya sheria vingine tunavitamka, sio kwamba vinakuwa ni vya uongo, yani ni vifungu vya sheria vya ukweli na ndivyo ilivyo na taratibu ndivyo ambavyo inatakiwa hivyo. Yeah.
Kuna aina yote ya mafunzo ambayo umeipata before hujaingia kwenye sanaa yako ya uigizaji, ama kuna namna yote ambayo unaigiza lakini pia unapata mafunzo fulani vya kiuaskari?
Nachoweza kusema ni kwamba msanii manake wewe unapokuwa unaambiwa bana, inatakiwa wewe sasa uende ukaigize kama daktari, lazima ukasome principles za udaktari. Daktari anafanya kwa sababu kumbuka ile professional ya watu, daktari kaenda darasani kasoma. Sasa wewe ukivamia tu kitu cha watu bila kujifunza taratibu, bila kujua, basi unakuwa unakosea sana kwenye professional yao. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa napita humo kwenye hizo taratibu, manake mimi kila siku na nusu saa ya kujifunza mambo yanahusiana na hii character naicheza. Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye hujaanza mwanzoni kwenye Mission Impossible wala hujaanza mwishoni wala katikati pale.
Yeah.
Naweza nikasema ni mkongwe kwenye tamthilia ya Mission Impossible.
Yeah.
Walau watu wanaweza kutamani wafahamu Kamanda Masalia kupitia Mission Impossible amechuma nini? Kipi ambacho amekipata anajivunia kupitia tamthilia ya Mission Impossible? Tuna nyumba, tuna gari, tuna mali fulani hivi na hivi yani.
Kitu cha kwanza kama nilivyoongea mwanzoni, mimi napenda tu jamii elewe kwamba tulichokivuna kwenye Mission Impossible ni heshima, lakini na jamii kupata elimu. Kwa sababu hata mimi ningesema leo nimejenga nyumba, nimenunua gari, inaenda kusaidia nini jamii na mtoto wa kimaskini ambaye anaangalia Mission Impossible? Zaidi tu mimi sitaki kuaminisha watu kwamba nimepata gari, nimepata nyumba. Zaidi mimi mwenyewe tu hiyo Mission Impossible imenifundisha vitu vingi, kwa sababu ukiachana na mimi nimefundisha, lakini na mimi nimejifunza. Kwa hiyo ninachoweza tu kuiambia jamii na Watanzania kwa ujumla, huenda na duniani kote, ni kwamba Mission Impossible imetufundisha vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongera pia. Ukiachana na YouTube, tunakuona kwenye baadhi ya tamthilia ambazo zinaonekana kwenye vingamuzi na kituo cha polisi chako ndo kile kile cha kati mitaa Tabata ndani ndani hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza nataka kujua utofauti wa malipo au mapato ya kushiriki kazi za YouTube na kushiriki kazi za tamthilia ambazo zinaruka katika TV tofauti tofauti.
Asante. Ukiangalia kwamba mapato huku YouTube na kwenye hizo tamthilia, brother, nikwambie tu mimi hata mtu angenilipa pesa kubwa kiasi gani, lakini aweze akalipiza ule muda na upoteza. Kwa mimi nachoweza tu kukwambia kwamba huku YouTube tunachoenda ni kuheshimiana, lakini na kumtia moyo huyu kijana ambaye ameamua kupambana. Lakini hata kwenye hizi tamthilia naweza nikakwambia kwamba tunaenda kufanya kule, sio kwamba kwa sababu analipa pesa kubwa, lakini ni namna tu ya kuappreciate hicho kitu alichokianzisha mwenzio. Leo mtu amepata kazi DSTV, ni heshima kubwa. Mtu amepata kazi Azam, anakuomba bana afande, naomba uje upite hapa. Mimi leo ni nani nianze kumlingia nataka hela kubwa? Hapana. Tunachoangalia ni discipline, lakini na utu na namna ambavyo tunaweza kushikana mkono na kuungana mkono na kutiana nguvu. Kwa mimi ninachoweza kuongea ni hicho, lakini habari ya malipo mimi sitaki kuongelea kwamba nani analipa hela kubwa, nani analipa hela ndogo. Yeah.
Sawa sawa.
Ya Afande Masalia, moja ya karakta ambayo umecheza vizuri ya uafande.
Yeah.
Sasa najua katika content ambazo zinafuata, je, uta play part hiyo hiyo ya uafande kwa sababu ni moja ya kazi umefanya vizuri katika Mission Impossible katika karata ya uaskari?
Nachoweza kukwambia kwamba mimi nadhani ukiangalia hata hizi tamthilia za YouTube ambazo mimi sijashuti kama Afande Masalia, naweza nikakwambia ni chache sana. Lakini karibuni tamthilia zote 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 mimi nimeshuti. Na mimi nachoweza tu kukwambia ni kwamba najaribu kuona kwamba sisi kama wasanii hatutaki kuwekeana kwamba yule akifanya kazi kwa fulani aweza kaenda kwa fulani.
Yaani sisi wote tunatakiwa tuungane tuwe kitu kimoja. Yaani msanii leo yuko kwa fulani, leo aonekane kwa fulani. Kwa hiyo mimi ninachokifanya najaribu tu kuonyesha kwamba mimi leo usiponiona kwa Chado, basi jua hakuna kingine zaidi ya kwamba kuna sehemu nipo nafanya kazi, au labda Chado kulingana na story yake ameona bado mimi pale siwezi kufanyaje, siwezi kupita. Lakini nikwambie zaidi, sisi hatuombei tuandikwe. Mimi kijana mwenzangu anaponipigia simu, bwana nina kazi, nachoangalia ni kwamba huyu kijana kwa nini ameamua kufanya kazi? Ni kwa sababu anataka kujikomboa na hali ya kimaisha. Lazima nimtie moyo.
Sasa mimi kwa naomba tumalize na hii.
Yeah.
Nishapataga story yako. Kuna baadhi ya wasanii walihitaji huduma yako kama bodyguard, kama atakuwa sikosei na watu waliofikisha hizi taarifa. Sikuwahi kuona pia kwa bodyguard katikati ya msanii yote superstar. Sijui ulikataa huo mchongo au mimi ndo nilidanganywa kupewa hizi taarifa.
Kwamba niliambiwa
Kuna wastaa walitaka wawe bodyguard wao, niliwahi kusikiaga hizo story.
mimi kama nilivyokuambia, bodyguard ni professional. Yaani bodyguard kasoma. Yaani bodyguard sio kwamba tu mtu kasimama nyuma ya mtu, mtu anamlinda mtu. Kwa hiyo kama niliwakatalia, mimi huwezi ukanishtukiza leo ukaniambia bana twende pale kavae koti uwe daktari, lazima nisome. Kwa hiyo mimi niliwaambia, mimi ili niwe bodyguard lazima nisome professional na mipaka ya bodyguard. Bodyguard anatakiwa aweje anapokuwa yupo kazini. Kwa hiyo na ni kweli hicho kitu, lakini nilikataa kwa sababu siwezi kufanya kitu ambacho bado sijajifunza, sijajua mikoa yake, nitakuwa nakosea professional za watu. Bodyguard, unavyosikia bodyguard sio tu mtu umenyenyua vyuma, wewe ni bodyguard. Wanakosea sana. Bodyguard anaingia darasani, anasoma. Bodyguard inatakiwa aweje, inatakiwa asimame katika misingi gani, huyo ni bodyguard. Kwa hiyo ni namna tu ya kuappreciate professional za watu na kazi za watu. Yeah.
Na kumalizia kwa mashabiki wa Mission Impossible.
Mimi niseme mashabiki wa Mission Impossible wamejitoa sana katika kusapoti. Yote hiyo ni namna gani tu ya kuonyesha kwamba wanaona hawa vijana wameamua kujitoa, wanapambana, ni kwa sababu kuna kitu wanakitafuta. Mashabiki wa Mission Impossible kama ambavyo wamemshika Chado mpaka hapa alipofikia, basi waweze kuwashika hata vijana wengine ambao wanaona wanapambana, wanataka wafike kama Chado. Hiyo itakuwa ni namna nzuri ya kuwapa watu motisha ya kuendelea kupambana katika hizi tasnia. Leo ukiangalia YouTube ni ajira nzuri sana. Kila mtu ambaye anakuja hakuna atakaye kuzuia, ni wewe fanya kazi nzuri, kuwa na discipline, kuwa na heshima, jitume, fanya kazi, kazi inaenda. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Una akili timamu. Mtu akiandika yuko single manake hana mahusiano, ila akiandika yuko double.
Ana Swala la mwisho tumeona kuna Manyonga Film, mmoja kati ya watu ambao baadhi ya watu walikuwa hatujui kipaji chake na tumekijua kupitia kwa Chado Master.
Haswa.
Natamani nifahamu kuna baraka ambazo umempa aanzishe na yeye kampuni yake.
Kwanza Manyonga ni kakaangu, na vile vile kwenye sanaa Manyonga ni mwanafunzi wangu. Unaelewa eh? Ehe, au ni msanii wangu. Manyonga nimemtoa mbali, yani kabla watu hawajamjua, na ni siku ya kwanza namuingiza kwenye Mission Impossible, watu walimkataa kwenye comment. Mnatuingizia kina nani hao? Tuacheni kina Ngwengwe, unaelewa? Hivyo akanifuata akaniambia, kaka au mdogo wangu, inawezekana kweli mimi nikaigiza itamthilia bwana tukanwa. Nikamwambia sasa, kwa sababu yeye ndo alikuwa ananiambia kwamba nataka kuingia, nataka kuingia. Nikamwambiaje, shida ya Mission Impossible sio kuingia, ila unaingia unafanya kitu gani? Kwa hiyo sasa kama unataka kuingia, niache mimi nikuandikie uingie, kwa sababu mimi ndo director, mimi ndo mwandishi. Umeona? Kwa hiyo alivyotulia pembeni, sasa hamu ya kushuti imemuisha, ndo nikaanza kumwandikia. Nikamwambia sasa ingia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na alivyoingia kila anachokifanya kile imo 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 imo. Mwisho wa siku Manyonga huyo hapa, wantadida wantadada.
Wanta dada.
Kwa hiyo baada ya yote kufanyika, alinifuata akaniomba aanzishe genge yake, yani aji mwenyewe pia ajipatie chochote kitu, kwa sababu tunafanya lakini hela haitoshi.
Gang yake. Riziki.
Kwa sababu hata ukipata hela, hela haitoshagi tu. Na mimi nikamwambia sawa sawa, hakuna sababu ya kuzuia au kufanya chochote. Cha msingi kama unaona unaweza kila kitu fresh, fanya. Na akaniomba hata atumie production yangu, nikamwambia fresh.
Kameramani wako, nikamwambia fresh, haina shida. Kwa hiyo ana baraka zote kuhusiana na kazi yake na nimemsupport 100%.
Sawa, zungumza na mashabiki zako basi hapo.
Tunawapenda mashabiki zetu, mtuendelee kutusapoti kama mlivyotusapoti since day one. Sisi bila nyinyi hatuna lolote, hatuna chochote. Na wasapoti watu wengine ambao wanafanya kazi hizi za sanaa, hususan sanaa yetu hii ya maigizo iliyolala. Lengo ni kuifikisha mbali sana. Lengo ni tufike mbali zaidi, watu wajipatie kipato, wasanii wetu nao tuwasifie kama wasanii wa mbele, jinsi ambavyo wanaishi maisha mazuri na yenye kipato. Serikali mtuangalie pia, sisi ndio wawakilishi wa hili taifa. Ukija YouTube tunapata comment nyingi kutoka Kenya, Uganda, Mozambiki, Marekani, South Africa. Maana yake sisi ni wawakilishi wa taifa kwenye masuala ya filamu sasa hivi.
Sanaa.
Tusidanganyane. Sisi ndio wawakilishi.
Sure.
Ehe. Shout out kwa wanangu wengine wanaofanya vizuri tamthilia zao. Tuendelee kugongelea misumari.
Shukrani sana.
Amina.